Asanteni sana. Kwa majina yangu naitwa Bishop David Walukhu na toka Webuye, lakini tunahubiri mahali panaitwa Mhonje. Kanisa linaitwa Nehemiah Worship Church. Pia tuko na Webuye makanisa mawili, Town, Dina na pia Malaa na other parts of our region. But before I speak anything, nataka tuombe.
Oh, karibu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru kwa ajili ya asubuhi ya leo. Wewe umekuwa mwaminifu kwetu, umekuwa Mungu. Na Bwana, wiki hili limekuja, limefika siku ya leo. Bwana wetu Yesu Kristo, ulinzi wako, neema yako imekuwa ya dhamana. Bwana, jina lako litukuzwe. Asubuhi hii kuna watumishi wengi wanasimama katika madhabahu wakiweka moyo Bwana washirika wao. Naomba Bwana ukawape kibali na unenaji kutoka kwako. Roho wako Mtakatifu Bwana awe anene kupitia katika vinywa vyao, ili watu wako ulioumba kwa mikono yako wakapate kubarikiwa na wakainuliwe. Nasema asante pia kwa hiki kituo cha West TV, na kabidhi staff yote mikononi mwako, director na wote wanaohusika kuendelea kwa ajili ya kituo hiki. Bwana, ukaendelee kuwabariki na kuwainua, ukawape kibali maeneo yote ya nchi hii kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Kazi ifanyike na ifikie mioyo ya watu, watu wapatilike kupitia kwa hiki kituo Bwana. Nasema asante kwa wote wanaokusimamia Bwana, na wakabidhi mikononi mwako. Jina lako litukuzwe Bwana. Tunaposema sana, tunaomba fadhili zako siwe pamoja nasi, na ni kwa jina la Yesu tunaomba nikiamini.
Amen.
Amen.
Amen. Before even we go to part 2, kuna swali ambalo watu wamekuwa wananiuliza sana.
Yes. Mm-hmm.
TD Jakes, you know TD Jakes ni brother yako?
Yes. No.
Wow, kuna watu wamekuwa wananiuliza sana. Okay, tuko na brother ya TD Jakes in Kenya.
Wow.
Wow.
Oh, TD Jakes ni mtumishi wa Mungu na amefanya kazi ya Mungu na napenda kwa kazi ambayo anaifanya. And he has been a big inspiration also in my life. I may not have met him in person. Sijakutana na yeye moja kwa moja, lakini nimekuwa nikifuatilia kazi ya Mungu anayoifanya na anafanya kazi mzuri na utukufu inamrudia Mungu.
Wow.
Yeah.
Wow. So mko tu wote in the body of Christ, but si brother yako.
Yes. Sio ndugu yangu.
Wow, Bishop.
Anaweza kuwa ni ndugu yangu, huwezi jua kiroho, na pia pengine ndugu yangu aliyehama Kenya.
Kiroho. Wow, wale ambao walikuwa wananiuliza maswali at least leo nimeweza kuweka sawa.
Yeah. Asante, asante.
Unajua aliniambia kukutana na Bishop muulize hilo swali.
Asante.
Wow. Bishop, tuingie part 2.
Yeah.
Tuliachia pale kwa now that yule mzungu alikuwa amekuja Kenya and then vitu zikaenda, ukaingia pale ukafanya kazi pale kwenye makampuni hapa magharibi, and then sasa to take through from kufanya kazi pale kwa makampuni magharibi, maisha yalikuwa vipi kutoka pale?
Ya vile nilikwambia, unajua hadithi ya maisha yangu ilikuwa na challenge kubwa na changamoto nyingi sana, kwa sababu mwanzo tu nilipokuambia, nilikwambia at 6 months my mother and my father walikuwa wamepeana talaka, na maisha kuanzia hapo haikukuwa sawa. Nikaishi maisha ambayo ilikuwa ni ya neema, na Mungu akanihifadhi na upendo wa Mungu kaniweka nikiwa mchanga. Nikafanya kazi ngumu nikiwa kuanzia umri wa miaka 8, nilikuwa nafanya kazi ngumu sana ndiye nipate chakula ndiye nipate kuishi na kukula. Nikifika miaka 10 nilianza kuishi peke yangu, na si rahisi. Nimeishi kwa street, ninajua kulala nje, nimejua, nimekula matunda ya msituni, nikaishia matunda ya msituni kwa muda. So maisha yangu it's real, si kitu ati ya kudhania ndio niongee. Na ikija wakati wa Mungu, mimi ninamjua Mungu kabisa, nimemkuza, ninamjua na sidhani Mungu. Mungu ninamjua.
Kwa sababu amenionekania kwa maisha yangu, ameniongoza katika maisha yangu, amekuwa mwaminifu. Nilikwambia huko nyuma nilipeana safari yangu, na hii ni safari ya pili naanza kuyanena. 1987 89 hapo nilipokuwa nimemaliza shule ya kidato cha nne, nimefanya mtihani, sikumaliza, lakini ilikuwa nikisoma nikiruka kwa sababu ya hali yangu vile ilivyokuwa, na nikaingia katika, nilikuwa na ujasiri mwingi kwa sababu ya maisha ambayo niliishi ilinifanya nikawa na ujasiri, pati pia nilikuwa mgonjwa ndani ya moyo. Unapoishi maisha ya kujitegemea ukiwa mtoto mdogo, unakuwa mgonjwa, unakuwa na uchungu. Kama ni kukataliwa, unajua vile umekataliwa. Kama ni kutusiwa, umetusiwa. Unatembea maisha ya upweke ndani yako. Hata kama unakuwa mkubwa, usipoichunga unaweza kuzeeka na ufe na maisha ya uchungu kwa sababu ya hali ambayo uliyoipita. In 88, 87, 88 nilikuwa nataka kuingia katika chuo ya ufundi ama anything, kwa sababu sikuwa na kitu ya kufanya, na huko nyuma sikuwa na fees. So nikawa na ujasiri, nilikuwa na mtu wa ujasiri sana. So nikaingia kwa hoteli, wakati huo ilikuwa inaitwa Kitale Hotel. Nilikuwa nakaa kwa ndugu yangu mkubwa, alikuwa amehama kutoka Mombasa amekuja Kitale, na alikuwa nakaa kwake, anaitwa Harold Saini, mchungaji pia, mtu msomi mzuri, aliretire kazi, lakini sasa hivi ni mchungaji. Na nikawa nimeenda pale kwa sababu licha ya kuishi maisha magumu, sikupenda kuenda mahali rahisi. Nilikuwa cheap in my life, but sikupenda vitu rahisi, vitu cheap. So ndio huyo nikajiingiza kwa hoteli kubwa. Wakati huo Kitale Hoteli ilikuwa hoteli kubwa, Kitale ilikuwa watu wakubwa. So nikaenda nikakaa kwa kiti ya sofa set. Na nilikuwa na shilingi 50 wakati huo kwa mfuko, nikaitisha black tea. Nikiwa pale kuna binti moja akaja, kwa sababu I was a young, young man, na akaniuliza kama anaweza kukaa kwa kiti next hapo kwa hiyo meza. Nikamwambia karibu. So tukaanza uhusiano wa kuongea, nikamjua, akanijua, na mimi sikuwa najua chochote, lakini I used to love going there when I'm idle. Ningeenda kwa hiyo hoteli nikae na nikunywe black tea. So the following day nikawa nimerudi hapo na huyu binti pia akaonekana. So tukaanza kujenga uhusiano kuanzia hapo, na sikujua yeye anataka ana nia gani, lakini ni kama alikuwa pia anatafuta mtu wa kumwoa, because alikuwa msichana kama miaka 22 hivi. So tukaendelea hivyo, tukaongeanga tu hivyo, but ikafika mahali mimi sikuwa na maono hayo, but nilikuwa nimempenda Mungu sana. Na kwa maisha yangu ya utoto nilipofikiria hali ambayo nilipita, nilienda siku moja msituni na nikawa naomba nikifunga, nikiambia Mungu, Mungu, kama siku utanipatia mke, ningependa mke atoke kwa moyo wako.
Okay, wow.
Yeah, nikawaambia Mungu, I just want a wife who will come from your heart. Na ukinipa mke asilale njaa. Ukinipa mke watoto wangu wasilale njaa. Wewe mwenyewe ukajidhihirishe kama wewe ni Mungu, kama utanipa mke. Lakini kama sitaweza, kama atakula, kama atalala njaa, kama jamii yangu itakuwa na hali yenye mimi napita, Mungu usinipe mke. Nilinena maneno hayo kwa uchungu na machozi mengi. Na wakati huo ulipofika, huyu binti akawa na fikira, sikujua ana fikira hizo, lakini kumbe mawazoni mwake alikuwa na fikira ya kwamba mimi naweza kuwa bwana. But kwangu sikuwa, kwa sababu hakuna siku nilimuuliza kwamba tuwe na uhusiano wa kimapenzi ama uhusiano wowote. Tulikuwa tu marafiki wa kukutana kunywa chai na kuongea. So Siku moja akawa amealika wazazi wake, kwa sababu nilikuwa namsaidia mambo mengi, kutafsiri Kiluhya na mambo kama hayo. Alipoalika wazazi wakakuja na akanialika kwa hoteli inaitwa Delicious by then hapo Kitale. Mi kutoka nyumbani nikaambia ndugu yangu twende, na nilikuwa wakati huo nilikuwa na shati moja peke yake na nilikuwa navaanga long ya jeans kama hii yako moja hivi. Hiyo ndio ilikuwa nguo ya zangu expensive. So nikawa ndugu yangu akaniambia pana, wewe enda. Sasa mimi nikatoka kwa sana kaa kwake, nikaenda nikafika pale, nikapata hoteli yote imekodeshwa.
Okay.
Sikujua kwa nini ilifanyika hivyo. Wamekodesha hoteli na hakuna mtu mweusi, na ni Kitale. Na niliingia hapo nilipata karibu watu 30 kwa hoteli na ni weupe wote, na wafanyakazi wenye walikuwa hapo ni weusi. So nikajipata nimeingia kwa kikundi. So kuingia mimi naona watu wanasimama and I was not looking presentable at all.
Mhm.
Because a simple life coming from a very difficult environment.
Mhm.
So sikuonekana kama mimi ni. Then the girl ambaye alikuwa anaitwa Sheila Gaga, she jumped around. Akaja akanisalima, akanipeleka kwa kiti. Kumbe hiyo kiti ni kando ni mama yake na baba yake. Na baba yake akaniuliza kama naweza tukasalamiana, tukajuana, na akanishukuru vile nimekuwa wa baraka kwa binti. Baba yake alikuwa pia church minister kule kwao. But mimi nilijua huyu binti hajaokoka. Hiyo nilijua kabisa kwa sababu tulitembea na yeye, nilikuwa naona mambo yake vile anajiendesha, nikaona bado. So mzee akaingia kwa mkopa akatoa barua ambayo ilikuwa inatoka Colorado Technical University ili niende nikasome huko. Lakini wakati huo nilikuwa nimeenda Bumbe Technical na fees imekuwa ngumu. Alikuwa amenilipia fees. Na nikaona sasa nikiendelea wakati naondoka napata ugumu ya kuenda kwa shule. So tukajaribu wakati huo kabla wazazi wachakuja, nikaama nikaenda Kitale Technical Institute. Hapo ndio nilikuwa sasa. Wakati aliponipa barua akasema niwache kile nafanya Kenya niende nisome huko, kwa sababu tayari kila maandalizi yamefanywa. Na pale kwa huo mkutano pia kulikuwa na msichana wa ambassador in Kenya. Msichana alikuwa anaitwa Melissa Hempston, mpindi wa Smith Hempstone. So akaniambia utasaidika kuenda na kusaidika mambo ya passport, utaenda na wewe na utapata passport, so you prepare, alafu tuondoke Kenya. Lakini moyo wangu nikawaza jambo moja ndani yangu, I had a voice ikaniambia usiwakasirishe. Nikamwambia nimeshukuru, lakini tayari niko shuleni, nataka mniruhusu nimalize hii shule.
Malize shule.
Nikimaliza hii itakuwa rahisi kwangu kuja, ili nisije nikawaibisha kule. Na mzee aliponisikiza akakubaliana na mimi, lakini haja ya moyo wangu ilikuwa ya kwamba nisiende, kwa sababu ni kukaa pale kwa hiyo kiti ilinifunulia mambo ambayo niliona siko tayari kwa hayo.
Kwa hayo mambo.
So na sikutaka wazee wakasirike, watu hao wakasirike, wametoka safari ya mbali. So I needed God's wisdom ili ni approach, na hiyo jambo likaingia vizuri na wakakubaliana, tukakaa kaa Kenya na wakaondoka wakaenda. Walipoondoka msichana akapaki, alikuwa anakaa kule Kitale. So tukaendelea hivyo, mimi nikarudi shule, yeye akaenda Spain akarudi. Wakajaribu niondoke, lakini nikaambia mpaka nimalize. Alipoondoka nikaomba Mungu, nikasema Mungu asante. Nikakata uhusiano, sikuwasiliana kwa barua mpaka leo.
Mpaka leo.
Alienda aliandika barua nyingi sana. But all I wanted a wife who comes from God. I can encourage the young generation that if you are in church, Just don't go for any woman. Tafuta msichana anayetoka kwa moyo wa Mungu, msichana unayeweza kumfia, msichana ambayo si sura, lakini ndani yake sura yake ni ya Mungu. Utakaa na furaha. So 8, 8, 9 nikawa kwa conference nilikuwa nimeenda kuhubiri, and here I see another lady who had come to minister.
So bado alikulipia school fees,
Alipa ndiye akaondoka.
kila kitu mpaka vile utamaliza.
Hapana. Wakati huo alipoenda sasa, unajua akarealize nilipo mawasiliano, alipoona siwasiliani, aliwacha kulipa. Sasa what happened, by God's grace, hiyo term yenye hakulipa, I was given the scholarship ya kulipa fees yangu in a college, kitu ambacho mpaka leo hii sikukuwa na mtu ambayo nasema alinisimamia, but it was God's grace, kwa sababu ni wengi we applied for that scholarship, but ni mimi nilipata kwa darasa langu.
Okay, wow.
Na ikanisaidia kuniweka kwa shule. But in the college, when I was in college, ni tukienda kuhudumu kule Teremi, and then nikakutana na msichana mdogo mwembamba mweusi, alikuwa pia amekuja kuhudumu kama mimi. So nilipo, kwa sababu ya hali ambayo niligrow, as much as was nilikuwa naongea na wasichana, sikupenda mtu anaitwa mwanamke. I had a lot of hatred, na hiyo ilikuwa imenipea uchungu, kitonda ndani ya moyo wangu. By that time nilikuwa hata na ulcers. Nilikuwa na ubiri lakini niko na ulcers, kijana mdogo, nilikuwa na ulcers, nilikuwa na hypertension, but I was a minister. Na on that day huwa nilikuwa sipendi kuongea sana na wanawake, but that day
Hiyo sasa will develop that attitude after.
kutoka utotoni nilikuwa naongea tu na wao, but sikuwa naamini mtu mwanamke yoyote.
Okay.
I hated them. I never trusted any woman because the life.
Okay.
I thought my mother hakujali maisha yangu. Mama yangu ni kama angejali, angeniweka kwa msingi na angenilea kama vile wamama wengine wanalea watoto wao. Na unajua watoto wavulana wanaamini wa mama zao sana. So me, I had nobody to trust. Nimegrow kujisimamia, nimegrow kuchungia watu ng'ombe, nimegrow kufanyia watu kazi ndio nipewe mkoriet ile ugali ya asubuhi. Yeah?
Wow.
Sasa hiyo ilifanya nikawa na uchungu. So wakati huo nikaenda 88 ikielekea karibu 89, nikaenda kwa mkutano na nikapata huyu binti anaitwa Selina, very slim girl, kadogo sana, na kalikuwa kamemaliza shule, kameanza kuwa mwalimu kwa Kisumu, but she loved God. Ungeangalia ungejua huyu si unafiki, ungejua huyu.
Ni wa Mungu. Huyu ni wa Mungu.
So for the first time after, wakati nilimaliza kuhubiri pale Chepkaka Chei hapo, na nikatoka nje nikasalamia watu nje kwa mikutano ambayo nilikuwa ninahubiri, that was the first lady we developed a conversation. Alikuwa huyo, na nikifanya hivyo sikuwa na moyo kwamba huyu anaweza kuwa bibi yangu, hapana. Nilimwona kama dada. Siku hizi vijana kanisani, they don't keep holiness. We valued holiness a lot. Hata ndio naona Mungu anatufikisha mahali tumefika, ni kwa sababu we kept our life. Tukisema tunahubiri, tunahubiri. Hatukukuwa na njia mbadala. Kama ni Mungu ni Mungu. Na hatukuwa na wakati wa kumaliza. I look at the Young ministers in this generation, they have a big problem. Wanafikiria Mungu ni mjomba yao, anaweza kusako Mungu na ulimwengu na kwa kisa wafanye vitu. No, God is God and he has to be cherished all the time. So as we loved God, na wakati tulianza kuongea, there was no any intention. We were just friends, we were just ministers, and hivyo hivyo. Then hata maombi yenye nilikuwa nafanya hiyo, nilikuwa naanza kusikia haja ya kuoa. Ndio nikakwambia nikaenda kufanya maombi msituni. Mahali hapo, mahali nilikuwa nafanya maombi, wakinipeleka hapo sasa sijui kama naweza kuingia. Kwa sababu ilikuwa kwa bonde na ni msituni na ni wanyama wanakaa. And I was there crying and praying, telling God, Mungu nipe, ukinipa then atoke kwako. Na kama atoki kwako usinipe.
So what was the sign that huyu ametoka kwa Mungu?
Sasa tukahubiri na nikaomba, all that time I was just praying.
Yes.
And one day when I was praying, I started developing something in my heart. A very special, deep, but very strong love for this girl ambao sijakuwa na wazo ya kufikiria anaweza kuwa bibi yangu.
Okay.
I developed deep, big love. And then I remember, unajua hatukuwa na email, so nikachukua kalamu nikamwandikia
Barua.
barua ya undugu, but it was full of God. And she responded, akaandika barua, na I still keep that letter.
Nani alikuwa messenger?
No, posta.
Oh, posta. Oh, wow.
Alikuwa Kisumu, mimi nilikuwa Kitale.
Yes.
So akajibu, akaniandikia barua, and that letter was very unique because when I read the letter, I saw a girl who has a heart for God.
Wow.
Yeah. And we continue now, of course, tunatoka naye huku sehemu za nyumbani, na tukawa every time we are in holiday tungekutana tukihubiri pamoja nini. And from that time also she told me that when she was praying, God came down. Na Mungu akamuuliza saa 9 asubuhi, saa 9:30, akamuuliza, unataka David akuwe mume wako? 3 times. Yeye akapuuzia, akaona ni kama kuna mtu pengine amejifanya kule Kisumu, anamuuliza. But later on she said yes. And from that day we developed love that could never be broken.
Wow.
Na one could die for another. Yeah. Because after that, nilipomsikia Mungu nikaona ni yeye. Nikamwandikia, nikamwambia nataka tukutane in a holiday. So akaja, tukaenda na Londo mkutano, tukirudi nyumbani on that day, na nilikuwa nimetaka kuengage. Nilipropose kwake, akasema atanijibu. Na akaenda.
Bishop, ulipropose aje?
So what happened when I proposed to her, nikamwambia I want you to be my wife.
Okay. Okay, how was the proposal?
Eh?
How was the proposal?
Silikwambia tulikuwa na uhusiano mzuri sana.
Uhusiano mzuri, si ndio?
Yeah. So, but in my prayers, I felt a real conviction. Na nikasema nitaenda kumwambia. Na ikiwa ni yeye, then nitaacha kwa mikono ya Mungu. But in my level, sikutarajia msichana anikubali because I was nothing.
Okay.
So akaniambia, na nilikuwa sija propose kwa msichana mwingine. So akaniambia atanijibu. Akaenda, alikaa mwaka mzima. She never responded. But what happened when I proposed, in me the urge of looking for another girl died.
Nikawa sasa kawaida tu na nikaendelea, nikawa ni kama hata sina haja tena na mambo ya bibi. Na sina haja, but nilijua ni yeye. That urge, a burden ya kuwa desperate kuanza kutafuta msichana huyu na huyo, it vanished.
Okay.
Because I knew it was her. So when I released that word, ikaenda kwa mwenyewe, mimi nikaendelea na shughuli zangu za kuhubiri.
Mhm.
Alikuja kuniambia siku ile tulienda kukutana, nilijua ni yeye, nilibeba ring.
Okay, wow.
Nilijua hajanijibu, lakini mimi nilijua ni yeye.
So that is after one year.
Yes.
Okay.
Nilijua ni yeye. So when we met, tukaongea. Na akasema, I've considered on what, and by the way, my wife, she's a prayer warrior. She prays. Huyo ndiye amenifanya nikafika mahali nimefika. Ananisukuma, alikuwa siwezi lala, hapana, maombi.
Mhm.
Na aliponiambia ndio, niliingiza tu mkono kwa mfuko na nikatoa ring. Sikujali kama inamtosha ama haimtoshi. Siku wazazi kwa sichaangalie vidole zake. But nilipoingiza, iliingia tu pap, ikawa yenyewe. So we agreed.
Mhm.
After a year we married.
Wow.
Na saa hii tuko na watoto watano.
Mhm.
Tuko na kijana mkubwa ni wakili, ako hapa Bungoma. Msichana wa pili ulikutana na yeye kwa orphanage, she is in church.
Yeah.
Msichana wa tatu ni mwalimu Uthiru Girls High School. Kijana wa nne anafanya masters kwa data science, na last born yako St. Anthony form 3.
Wow. Mhm.
Na tuko na watoto wengi in my own house. Yeah, in high school. So from that time I went at, later on we got married, and I was working, she was working. Na akatoka Kisumu, akaenda Nairobi Limuru, alikuwa anafundisha Limuru. Mimi nikaenda Nairobi, nikatoka Pan Paper. I started working with Ajiang.
Mhm.
But tulipomaliza kazi ya kuweka diffuser Mumias, mi nikarudi Nairobi, nikaona kazi si muhimu tena, nikahisi kuenda katika huduma,
Mhm. Uhitaji. Mhm.
kwa sababu nilitaka better place, lakini singepata.
Mhm.
But every company I thought of going, Mungu alihakikisha naipitia na sikai.
Okay.
Yes, company zote ambazo nilikuwa na, I had faith. Anytime I believed I want to be somewhere, God will open a door for me to be there.
Wow.
So I tested every good thing that ever came in my heart.
Yes.
Everywhere nilikuwa naamini Mungu, Mungu angenipitisha. Nilipokuwa mdogo, I loved, nilikuwa napenda Japanese embassy. Kwenda tu niingie. So one time sir, I just went there.
Mhm.
Ni mtu akanichukua tukaenda tukazunguka hapo in Japanese embassy. Beautiful.
Mhm. Wow.
Sasa yani kila kitu kila mahali nilitaka kuwako Unilever. I worked there for some few months. But sikupata satisfaction ya moyo wangu.
Okay, wow.
Tukaanza ushirika Nairobi, hapo karibu Wilson Airport, opposite Lang'ata Road Primary. But ni sikutaka Nairobi. I wanted to come home. So we came to Kitale. And maisha in Kitale it was, kwa sababu mama pia nikamwambia kazi tuache, tumewacha kazi, mimi nimewacha kazi, tunakuja Kitale on a rendo with the children. And we thought we can do business, no money, pesa ikaisha, pesa ije tu mtu akatuibia, tulikuwa tumeingia kwa biashara kununua magari na tukapoteza pesa.
Mhm.
So one, and I have my sister, young sister. She's my cousin, but she's more than a cousin to me. She's called Rose Mdenyo, the wife to Bishop Eric Mdenyo.
Okay, wow.
Yeah. She came for me. My brother, you cannot stay here. Na mume wake.
Wakahaya gari, tukaweka vitu kwa gari, wakanipeleka Webuye. They paid for my rent. They paid for me everything, even including the food to feed my children for some time.
Wow.
So nikafikiria, pengine nilifikiria vibaya, na tulikuwa very committed to the church.
Did you feel like that was a major mistake?
Sometimes ungefikiria, but ukifanya unapata there is that peace.
Okay.
Yes, unaona, yes, umekuwa ukifanya kazi but haujakuwa na amani kama hii. Hardship will cause you to think. And even hata wakati mmoja nikasema waje nitafute kazi tena, nikapata kazi huko Naivasha. But nilipokuwa kazini after 3 months nikaamuka tu na nikatoa. Nilipotoka kazi sikurudi huko, nikarudi. Niliporudi ndio nilianza huduma kwa Nehemiah Worship Churches. Na nikajua kwamba I've stayed in Webuye town, I've preached in churches, some marafiki zangu, Bishop Eric kanisa yake iko hapo. Alafu sasa mimi nikaona itakuwa vibaya kwangu mimi kuanza kanisa Webuye town. We prayed and God was leading us. We spent a lot of days in prayer and fasting. And every week we spent, our ministry was born in prayer. So tukaenda 2004 5, tukaanza huduma kule Muhonje mahali mlikuja huko. We had no money, we had nothing. Kuenda kanisani saa zingine ningetoka kwa miguu nitembee nifike Chimoi ndio nipande Msamaria anifikishe wapi? Muhonje, nilipe 20 bob. Saa zingine ningemaliza service na nitoke mtu wafikirie niko tu hapo kuona washirika, kumbe sina pesa. Narudi wapi? Webuye.
Wewe.
Napitia msituni msituni nikihubiria watu mpaka nitafika Webuye. But I had had a lot of peace. I had a lot of peace. And one time, on a Sunday, I went and I ministered. And after ministering, kwa you saw kale ka mchengo ka mchanga kako hapo mbele, ilikuwa hapo. So baada ya kuhubiri nikawa nimechoka na nikapewa kiti nikakaa. Then the evil started ministering in my mind.
Okay. Wow.
Nikaangalia washirika, wale washirika walikuwa wanakuja hapo, sio wale washirika uliona, walikuwa kama wakikuja sasa ungewaangalia maalama. Muhonje was not a place to someone could start a ministry. Muhonje ilikuwa na killing mambo, ulikuwa ikifika 6 matatu haisimami hapo. But we went there. God sent us there. And the people, and nikakaa chini na sina nauli ya kunirudisha nyumbani. So kijana mmoja alikuwa anaitwa Titus, tulikuwa nashiriki naye, akaambia washirika, wacha tutolee pastor wetu sadaka na tumemaliza ibada, unajua. Ati what minister talked to him, I don't know. But alisaja pesa hapo akafikiria shilingi 40 akanipea. Na kwa hiyo kiti nikaanza kulalamika ndani ya moyo, na hiyo washirika Mungu atanipa, ananipea wa. Na and then some voice rebuked me. Nilitafuta mahali pa kujificha, hata mchanga ingepasuka hivi. I would rather have gone there. The rebuke.
Ulikuwa
Nilisikia, unasikia hiyo rebuke ya moyo. Nilisikia ni kama nimepasuliwa. Na nikaambia Mungu, God forgive me. A rebuke ilikuwa, it's me who calls. These are my people. Hauna watu wako hapa. Na akaniambia nisije tena
ukafikiria vile.
vile. Nilikaa kwa hiyo kiti na machozi ikatoka na nikaambia Mungu anisamehe sana. And from that day I appreciate every member of my church. Be it poor, rich, child or big, yellow or pink. To me, they're in my heart. Anything that happens to a member of my church, it really attacks me direct.
And while you're going through all this, At this time, this season, haukukumbuka ya kwamba kuna mtu alikuwa anipeleke ng'ambo?
Yes. Hiyo sasa unajua hiyo kiu haikuwa tena. Hiyo kiu kwangu mimi iliisha. Because I had married and I had a godly wife, the one I wanted God to give me. No single day licha ya kukosa kitu kwa nyumba, hakuna siku Mungu aliruhusu tukalala njaa. Every day we may have eaten food ambayo mwanadamu wa kawaida angeona si food mzuri, but God provided for us. Even when we had no job, even when we had no good seats in the house, hatukukuwa na anything, but God will always come in and he will provide for us to eat and sleep. And no single day my wife complained. Now you can see why I said I need a wife. Because if I could not provide, so you know our girls wangeenda kutafuta mbadala.
Yeah.
But no single day my wife complained. Akaanza kukata kata sukuma kwa barabara akiuza tukule. Akaanza kuuza maziwa ya hii vikombe for some time. We have gone all this kind of life. And we know who God is. God is God. Mungu ametusaidia. So maisha yetu imekuwa ni Mungu.
But Bishop, acha niulize hili swali juu mtu atafuatilia your story and it's a real life that you have gone through.
Yes. Yes.
Ulikuwa na kazi pale big companies, not company, startup.
Yes. Yes. No. Yeah.
These are big companies.
Yes.
And umesimamia watu, ulikuwa na cheo pale, umesimamia watu. And now you're coming back to this kind of, to this of zero.
Mm-hmm. Zero, nothing.
You don't have anything completely.
Yeah.
It's like you're starting again.
Yeah. Yeah.
How was your prayer to God at this point? Now that you have been here, and now you are, God amekupush to this level.
Yes. Yes.
And now you understand God vizuri sana. And it's not the first time that you are into this life. You are in this life way back.
Before. Yeah. And I hated it.
And you hate it.
Yes.
Then you pray God akakuelevate to this level.
Yes.
And then again back, you are into this situation.
I want to be satisfied when I'm there.
Yeah, there is someone who is watching you right now. And maybe is going through that. And ako zile za, I don't want to go through shortcuts. I want you, God, really. So how was your prayer this season?
Surely, because I was down, I got a job, and I chose to go again down myself.
Again.
All that I said, I need the will of God to be done in my life. And the purpose of God that He purposed for me to be a reality. Na sitaki fake life. I wanted my real life. And He is more than able to put me, kuniweka kwa maisha ambayo alikusudia niwe.
Wow.
Mimi nilishukuru Mungu kwa kila jambo. Kila siku we used to kneel down with my wife to give thanks to the Lord for a new day. And if he has given, kama ametupa siku mpya leo, then kesho atatupa siku. Na yeye ndiye ana mpango wa maisha yetu. Hatukurely kwa mawazo ya mtu, lakini we relied on God.
Wow. Take us through. Now you have a very good church.
Yes.
A big one, full of members. Watu wako pale.
Yeah.
Now you are, nimesikia ukizungumzia county.
Yes.
That's a big stage.
Yeah.
You have Kingdom Hospital.
Yeah.
Those are big stages.
Yeah.
Zilikuja aje kwa faces? Now that you now tuko hapa chini.
Okay. Baada ya kuanza huduma nilianza kuhubiri na tukaanza kanisa cha ndogo sana. Kupata plot Muhonje ilikuwa shida. So we used to meet at a small place, maybe 10 or maybe 10 feet or 7 feet by 7. Kitu mahali patoko sana. Meters, mita karibu tatu tatu. Ilikuwa ndogo. Lakini Mungu akatufikia. Tuko hapo mahali tukiomba, tukapata siku moja nikapata kuna Baada we had prayers in that place. Na wakati I was praying, tukaomba, we were fasting na my wife, tukarudi nyumbani, nikamwacha, nikarudi huko kwa maombi. So nikiwa huko kwa maombi nikiomba, na nikitoka huko nikakuja, nilikuwa na kasimu ka Siemens. Nikafika mahali panaitwa Sango kwa miguu naenda nyumbani karibu 6 ya jioni. Then nikasikia ndugu ananipigia simu, anaitwa Grace. Huyu ndugu hatujaonana kwa maisha yangu na yeye, simjui, lakini akasema amepata namba yangu kupitia kwa mtu ambaye mimi simjui. Na akaniambia anataka kuniona, anatoka Mombasa, anakuja kuniona. So nikamuuliza, na wewe uko wapi sasa? Akaniambia amefika Eldoret. So nikaona nisiende kwa nyumba, na mvua ilikuwa inanyesha, nikaenda nikasimama varanda niongoje mtu wa Eldoret afike tuende naye. So nikaenda kusimama kwa varanda, akafika na akanipigia kale kasimu, that is 2004. Akanipigia kale kasimu na akakuja, tukaenda mpaka kwangu kulala. Unajua ni shida, lakini nilikuwa na kakitanda ka watoto, so nikahamisha watoto kwa kale ya bedroom, wakakuja sitting, huyu ndugu akalala kule. So tulipofika usiku tukakula, na akaniambia Mungu alimwamuru aniletee pesa. Si mtu mkubwa, is a pastor. Mungu alimwamuru aniletee pesa. So, pesa ngapi ananiletea? Shilingi 3,000. He brought me 3,000 shillings. So to me, God is doing something because I'm paying rent ya kanisa 500. So nikajua hapo, nikafanya budget, tithe natoa, alafu rent ya kanisa natoa, alafu ingine hii
Ashughulike na
So we did that and huyo ndugu asubuhi akasema anaenda, nikamwescort kwa barabara, akachukua matatu, akasema anaenda kupandia Eldoret, akaenda. But we remained friends.
until today.
Yes. So what happened is alipofanya hivyo akarudi. So siku moja tumeenda kuhubiri Kitale. Nikirudi kwa hoteli kutafuta lunch, tulikuwa tumeenda Bishop Eric na kijana mwingine anaitwa Robert. Anaulizia watu, alikuwa anaulizia jamaa mwingine hapo mwenye anajua Mombasa. So huyo kijana mfanyakazi wa hoteli akaniambia huyu ni pastor, anaweza kuwa anajua Mombasa. Akamleta huyo kijana. Huyo kijana akaniuliza, unasikia unajua Mombasa? Nikamwambia ndio, kwa sababu later on I went to Mombasa na tulifanya ministry ya prostitutes, me with my wife.
Okay.
Tulienda tuka mobilize prostitutes, tukawahubiria kwa beach na walikuja wakaona Mungu anafanya miujiza. So they came almost 500 hapo Mtwapa, and we preached to them. So I told them niko na rafiki huko, akasema asante. So I linked that brother na yeye, kazi ambayo kupitia kwa huyo kijana tulijuana hivyo na tukawachana. He writes me once in a while. He was a young man, but through him, Pastor Grace, he runs a huge complex ya shule na kanisa Mombasa, kwa sababu alikuja au alirudi kwao na akatengeneza timu ya mission kuenda kufanya huduma ya kuhubiria prostitutes. So matunda yale tulianza na mama ilianza sasa kuonekana through Pastor Chris, na Mungu akambariki kwa njia kubwa sana.
Pastor Chris.
He remains my friend. We don't meet easily. Tunaweza kaa miaka 5. Alafu ama nitumie maembe. Anapenda kunitumia maembe kwa basi. Season ya maembe ananiweka kwa basi, nachukulia Webuye naenda nakula.
Yeah.
But we remain friends to this minute. Na maisha yetu ikaanzia hapo.
People started bringing money. And the members I looked at, nikaona ni kwamba wako chini. God started using them to give towards
The ministry.
the ministry. Those members, sio wale washirika uliwaona, ungewaona mapema. Na wengi wanakwambia here hatutoki. Wale tulianza nao wameona safari tumetembea na mahali Mungu amewatoa. So I have always believed that if any member tunatembea na yeye, tunaamini ya kwamba he must be or she must be blessed. Kwa sababu our duty as ministers is to pray for them and to impart what God has put in us. Lazima maisha yao yaathiriwe pia. Kama ni kufaulu, wafaulu, wafaulu. Na hiyo imani imetuweka mpaka leo. And many people came into our lives. Wakatusaidia, wakatupea pesa, washirika wengi wamejitolea. Huyo kanisa ukiona hivyo, hakuna mwanasiasa amekuja kutoa pesa kwa hiyo kanisa. I can assure you. Hakuna. Kuna kazo la moja tu alikuja siku moja, alisikia tuko na love offering. Na akakuja na akatupea shilingi, nafikiria ilikuwa 6,000. But that church you see, it's about the members of that church. And the friends, pengine wengine walitunulia mapati, wengine wakatunulia hii. Ndio tumefika, unaona tumefika mahali tumefika. Tunajaribu kupanua uwanja wa kanisa. It has been all God. We have never manipulated people. Hatufanyi hatuhubiri injili ya manipulation, hapana. Mtu aokoke. Na hii hatudanganyani. Kama hakuna wokovu, then hatunaambianga washirika, don't pay even your tithe if you are not converted. What for? Because kwanza nilikula kabla sijakupata. Leo hii Mungu angali analisha.
Anakulisha.
So if you are not converted, then we are not the same family. Don't even pay your offering. Yes.
Wewe baki tu huko.
Yes.
Wow.
You must be converted. Kuja tu kama mshirika ukae tu kuhubiria na uende.
Kuna yule umewahi mwambia hivyo na akaenda kabisa hajaenda.
Hakuna mwenye ameenda, hata wale nimefukuzaka kanisani wakitenda dhambi. Hakuna wale wameenda.
Bishop, wewe hufukuza watu.
Yes.
Okay.
Yes.
Umekuwa Yesu?
It's a Bible. We excommunicate. Na si tunawachukia.
Yes.
We work on them. Biblia inasema tunawaweka nje. Alafu tutawafuatilia. Ndiye sasa ajue dhambi lazima atengwe.
Kwa muda gani?
Depends. Yeah. Anaweza enda na aseme ningali naathirika, wacha nikae mwaka. Mimi sina haraka. Kama ni mtoto wa Mungu si atarudi. Kwa sababu injili si ya kupombeleza. If he's a child of God, he will come back. Lakini kama si mtoto wa Mungu si ataenda kabisa. But sijaona mwenye ameenda kabisa.
Lakini Bishop, auogopi kupoteza kondoo?
No, kondoo ni wa Mungu, si wangu. Si wangu.
Wow.
Yeah.
Kwa nini ukakuja na hiyo system ya kwamba mtu akitenda dhambi pale kanisani ama akosee lazima?
Atengwe. Si lazima atengwe kwa sababu kwanza kuna watu watatenda dhambi, hata umuonye leo atarudia kesho.
Okay, wow.
Na atafanya, na si ati atafanya tu intentionally. Lakini akitengwa, Biblia iko wazi kwa hiyo. God will restore him. Yes. Na he will not do it again. Kwa sababu Biblia inasema tuwatenge, tumpatie kwa mikono ya shetani. Shetani atamfanyia kazi na ataokopa dhambi. Na tutamrejesha. Yeah.
Wow. So the system it is ni perfect.
Yes.
Ina work vizuri sana.
Usiogope ku excommunicate members. Don't. Don't.
Wow.
Anytime you make that mistake, then you are going to keep in the church wakora. Unaenda kuweka kanisani watu ambao watakwambia hata pasa wetu atanielewa.
Okay, wow,
They don't take the things of God serious. Yeah. They will live a double life. But let's follow the Bible. Let's do exactly what the Bible instructs us to do. You will not have problems. Hata kutoa kanisani, washirika kutoa tithe. Why are pastors manipulating members? It's because they don't follow the scripture.
Okay.
Why should you manipulate a member to give a tithe or offering? So,
Wakitaka walete, wakitaka wakae na.
wahubirie injili, wakiokoka wataleta.
Okay.
If they are converted, that is their life. And they will never, and they will be blessed, by the way. Wewe utawaambia kuja nikupee nyota. Hapana. Watabarikiwa tu, watu watabarikiwa kwa sababu wanaenda kulingana na neno. Na hili neno ni uzima pa.
Watafunguliwa.
Watafunguliwa. Mtu akitembea kwa neno and faithfully, I tell you, hata unafanya huyo mtu atabarikiwa.
Wow.
Yeah.
Wow.
So we started that ministry 2004, 2005. We have now churches. We have a church. We plant internationally. We went out. We planted a church in the Belgium. We went there with my friend and we had an overnight. Na tukahubiria watu wa dini ngumu sana usiku, na tukaomba na wakaokoka na tukaanza kanisa hapo.
Wow.
Na hao washirika they prescribe kwa ministry yetu. Tumepanuka, tumeenda Central Africa, tuko Kenya, Uganda ndio hatuko. Tulikuwa na kanisa moja Uganda, lakini pastor akajichanganya, tukamtenga. Na akasema atoke kanisa, tukamwachia kanisa yake. Yes.
Wow. Thank you so much, Bishop. It's amazing that we can be able to have this discussion.
Thank you.
And I've just plotted your graph. It is from down, up, down again, then up.
Yes.
So it's a good one, and we celebrate you. And thank you so much for sharing what you have gone through.
Amen. Amen.
And personally, I've been able to learn a lot from you. And I hope mtazamaji pia ameweza ku learn a lot from you. And we promise you that we will work hard to make sure that your testimony and what you have shared in terms of secret inakuja in place, and then we can be able to succeed at the end of the day.
Amen.
Maybe swala la mwisho kwa watazamaji ambao wanatazama.
John 14:1, the Bible says, do not let your hearts be troubled. And ukisoma Psalms around 20, 27, the Bible talks about God giving courage. So I want to talk to the viewer, kwa watazamaji kwamba wasiachilie mioyo yao itaabike kwa sababu ya hali ambayo wamepita, kwa sababu Mungu atapeana ujasiri wa wao kukabiliana na maisha, kwa sababu wakiendelea kutazamia maisha na waendelee mioyo yao kutaabika, hawatapata lengo la maisha yao. Nataka kuwa encourage kwamba Mungu, unaposikia Kristo, Biblia nasema usiachilie moyo wako utaabike, ni kwa sababu Mungu alijua kwa moyo wa mwanadamu hukonjeka, ugonjwa wa kufisha, ukisoma Biblia. Na ugonjwa huo inaweza kuwa ni huzuni, inaweza kuwa ni talaka, umepitia katika talaka, unaweza kuwa kukataliwa, unaweza kuwa umepitia katika machungu mengi sana. Na kwa sababu wewe ni mwanadamu, unapata ya kwamba moyo wako unaugua. Lakini nataka kusema ya kwamba waje tuangalie Zaburi 27, mahali Biblia inatuambia Bwana atatupatia courage. Na akitupa hii courage, hii courage itatusaidia kushinda. Na Warumi another chapter inasema na kupitia kwa hiyo tunapata neema. Kupitia kwa hiyo courage pia tupate neema. Na hii neema itatusaidia kwa sababu kupitia kwa upendo wa Kristo Neema itatufikia na tutashinda huzuni na mapiko na uchungu na mateso na mahali popote pengine ambao tumekuwa tukisumbuliwa tukitafuta jibu la maisha yetu, tukupitia kwa hiyo upendo wa Kristo, neema itatufikia, na neema ikitufikia sisi tutafaulu, kwa sababu tunafaulu kwa ajili ya neema, sio kwa wema wako, sio kwa kazi nzuri, sio kwa sababu wewe ni bora, sio kwa wewe ni pink mweusi ama yellow, hapana, ni kwa sababu ya neema na upendo wa Kristo umekufikia.
Wow.
So tupate sehemu yetu ya maisha kupitia kwa neema, na tusiache mioyo yetu ifanye nini? Itaabike kwa sababu ya mambo machache ya hapa duniani ambayo tunayaona na yanakuja na vitisho.
Wow.
Kristo ndiye msingi wetu.
Wow. Kanisa unaenda wapi?
Kanisa naenda Mhonje, lakini tuko Kanduyi hapa.
Mhm.
Tuko na Pastor Sifuna Sudi.
Wow. Mhm.
Nafikiria leo nataka niende hapo. Sijamwambia, lakini nataka niende, nataka nikuwe leo mshirika.
Wow.
Nitaka kusikia mtoto akihubiri na moyo wangu utafurahi.
Mhm. Wow.
Kumalizia, I say happy Mother's Day.
Wow. Wow.
Mabinti wote wa West TV nawaambia happy Mother's Day.
Mhm.
I want also to tell my mother that she gave me life.
Wow.
Happy Mother's Day. My wife, my beautiful wife, my little angel. Happy Mother's Day. My daughters, happy Mother's Day. Washirika wote wa Nehemiah Worship Churches, happy Mother's Day. Kingdom workers, happy Mother's Day. Bible school workers, happy Mother's Day.
Wow.
Let's celebrate our mothers because they gave us, God used them to give us life, and let's keep praying for them so that they become strong mothers.
Wow. Wow. Wow.